Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kufunga mipaka yake na mataifa ya Somalia na Tanzania kuanzia usiku wa leo kwa siku 30, huku akieleza kuwa madereva wa magari ya mizigo tu ndio wataruhusiwa kuingia nchini humo na ni baada ya kupimwa virusi vya C0R0NA. Sasa tunaungana na mwandishi wetu Duncan Maiche kutoka Nairobi nchini Kenya akitueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Naam, muda mfupi uliopita Rais Uhuru Kenyatta amelihutubia taifa kutoka ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, na ikumbuke kwamba hii leo alitarajiwa kutoa mwelekeo zaidi haswa kuhusiana na marufuku ya kutotoka nje ambayo ilikuwa inakamilika hii leo usiku, ambayo ilitangazwa kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya C0R0NA humu nchini. Na Rais Uhuru Kenyatta, mbali na pia kuzungumzia marufuku hiyo, ametangaza kwamba Kenya imefunga mipaka yake kwa mataifa ya Tanzania na taifa la Somalia. Na rais anasema kwamba katika muda wa juma moja lililopita, zaidi ya madereva wa kuendesha malori ya mwendo mrefu zaidi ya 78 walizuiwa kuingia nchini Kenya kutoka mataifa jirani, na hii ni baada yao kupimwa na kubainika kwamba walikuwa na virusi vya C0R0NA. Na kwa mfano akizungumzia katika mpaka wa Kenya na Tanzania, eneo la Namanga lilichangia madereva 16, Loitoktok dereva mmoja na Isebania madereva 10. Na Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba ni madereva ambao watakuwa wamepimwa na kubainika kwamba hawana virusi vya C0R0NA ndio watakaokuwa wanakubaliwa kuingia katika ama kuingia nchini Kenya. Na marufuku hii inaanza kutekelezwa usiku wa manane hii leo. Na pia anasema kwamba suala lingine ambalo pia ameguzia ni kwamba maambukizi mapya ya virusi vya C0R0NA yameongezeka baada ya watu wengine 49 kuthibitishwa kuwa na virusi vya C0R0NA. Hii ni baada ya na kufikisha watu 830 waliothibitishwa kuwa na virusi vya C0R0NA humu nchini kufikia sasa. Na watu pia watano zaidi wamefariki na kufikisha 50 watu waliofariki kutokana na virusi vya C0R0NA nchini Kenya. Kenyatta ameiongeza kwa muda wa siku 21 zijazo hadi Juni 6 mwezi huu wa mwaka huu. Na pia kutoka katika jiji la Nairobi, mji wa Mombasa, Kwale, Kilifi na pia eneo na pia kaunti ya Mandera. Na pia Rais Uhuru Kenyatta ameongeza marufuku hiyo kwa muda wa siku 21 zijazo.
Mambo gani mengine ambayo amezungumza katika hotuba yake katika kukabiliana na virusi vya C0R0NA pamoja na masuala ya uchumi katika kipindi hiki ambacho taifa hilo linakabiliana na maambukizi ya virusi vya C0R0NA?
Naam, katika juma moja imebainika kwamba madereva wanaosafirisha bidhaa kutoka mataifa hususan mataifa ya Afrika Mashariki wameonekana kwamba wao ndio mwiba katika kupambana na virusi vya C0R0NA. Na maeneo ya Kenya mpakani yameonekana kwamba ni maeneo hatari zaidi. Na Rais Uhuru Kenyatta amesema baada ya yeye kuchukua hatua ya kufunga mipaka hii, amesema kwamba imechangia zaidi ya asilimia 30 ya maambukizi. Anasema kwamba Wakenya itawabidi waendelee kufuata kanuni zilizowekwa, kwa mfano kuvalia barakoa, waendelee kwamba haswa amri ya kutoka nje usiku kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, na pia ile amri ya kutoka jijini Nairobi na pia katika miji ya Mombasa, Kwale, Kilifi pamoja na Mandera. Na pia anasema kwamba iwapo basi Wakenya watakuwa wanafuata kanuni hizi, basi huenda ugonjwa huu ukawa unadhibitiwa. Amezungumzia suala kuhusiana na kufufua uchumi. Ndio anasema anakubali kwamba uchumi unadorora na umeathirika kwa kiasi kikubwa, lakini anasema kwamba atafanya kila awezalo katika kuhakikisha kwamba kwanza anayalinda maisha ya Wakenya, ndiposa suala la kufufua uchumi ambao kwa sasa unaendelea kudorora litakuwa linaangaziwa ama litakuwa linashughulikiwa baadaye, punde tu baada ya suala la virusi vya C0R0NA kudhibitiwa na maambukizi kushuka chini, hususan ikizingatiwa kwamba katika saa 24 zilizopita maambukizi ambayo yameripotiwa ni 49.
Baada ya rais kuhutubia taifa, wananchi wamekuwa na mitazamo gani pengine kuhusiana na hotuba ya rais na jinsi ambavyo serikali inakabiliana na virusi vya C0R0NA?
Wengi wa Kenya wamekuwa wakihisi kwamba haswa mpaka wa Kenya na Tanzania umeonekana kwamba ni mwiba, haswa eneo la Namanga. Baadhi ya Wakenya wengi wao wamekuwa wakihisi kwamba, na wengi walitaraji kwamba rais angetangaza kufungwa kwa mpaka huu kwa muda, na hii marufuku ya kufunga mpaka huu kuanzia siku ya manane hii leo kwa siku 30 zijazo Baadhi yao wanasema kwamba itakuwa ni afueni kupunguza yale maambukizi ya kutokea kwa taifa jingine ama hadi taifa jingine. Pia eneo la nchi kama vile Somalia ni miongoni mwa mataifa ambayo yameathirika zaidi na virusi hivi. Zaidi ya watu 1000 wamethibitishwa kuwa na virusi hivi. Pia katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, mpaka wa Kenya na Somalia ni mpana na ni mkubwa mno, na hii inakuwa ni vigumu kwa maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wanazuia ama wanadhibiti wale watu ambao wanaingia na kuhakikisha kwamba wamepimwa. Kwa hivyo baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba huenda hatua hii itakuwa inasaidia mno kudhibiti maambukizi haya. Kumbuka mpaka wa Kenya na Uganda, hakuna raia yeyote ambaye anaweza kuingia ama kutoka nchini Uganda. Taifa la Uganda tayari lilikuwa limefunga mipaka yake na Kenya, ni ila tu kwa madereva wanaosafirisha bidhaa ndio wanaokubaliwa kuvuka katika maeneo ya Malaba pamoja pia na eneo la mpakani la Busia. Kwa baadhi ya Wakenya ama wengi wa Wakenya ama baadhi tu wale ambao nimepata kuona maoni yao, wao wanasema kwamba huenda kutangazwa kwa marufuku kufungwa kwa mipaka ya Kenya katika mpaka wa Kenya na Tanzania na mpaka wa Kenya na Somalia, basi huenda maambukizi ya mpakani yatakuwa yanapungua kwa kiasi kikubwa.
Ni sauti ya mwandishi wetu wa Kenya Duncan Maiche akitueleza kuhusiana na taarifa za hivi punde kwamba rais wa Kenya amelihutubia taifa katika nchi hiyo ya Kenya Uhuru Kenyatta, na akatangaza kufungwa kwa mipaka ya mataifa ya Somalia na Tanzania, ni mipaka inapakana na nchi yake kuanzia leo usiku na ni kwa siku 30, huku pia akieleza kuwa madereva wa magari ya mizigo tu ndio wataruhusiwa kuingia nchini humo na pia nao baada ya kupimwa virusi vya C0R0NA. Ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Taarifa hii kwa kina tutakufahamisha baadaye katika taarifa zetu mbalimbali za habari.
Na hizo ndizo habari zilizo
Test coronavirus and our National Security Council, I am today directing as follows: that there will be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Tanzania international border, except for cargo vehicles, with effect from midnight tonight, Saturday the 16th, May 2020. There shall also be a cessation of movement of persons and any passenger ferrying automobiles and vehicles into and out of the territory of the Republic of Kenya through the Kenya-Somali international border, except for cargo vehicles, and this also will take effect from midnight today, Saturday the 16th, May 2020. That all drivers of cargo vehicles shall be subjected to mandatory COVID-19 disease testing and will only be granted entry into the territory of the Republic of Kenya if they test negative. That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force will be extended for a further period of 21 days up to and until the 6th of June 2020. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, Mombasa, and Mandera that is currently in force shall also be extended up to and until the 6th of June 2020. The government will continue to take every measure that it can to protect the lives of Kenyans from this pandemic and to plan also for the recovery of our economy post the crisis. The whole world is walking through the valley of the shadow of death. However, I know and I believe that with God's favor and strength, and with the firmness and resolve Of our nation, as well as the fidelity of each and every one in keeping the enemy at bay, God's enduring grace will see us into the light. We will emerge knowing that we have a mighty strength in our unity and our resilience as a people shall see us through this most difficult period.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.